Kuna vitu uliviomba, nyosha mkono wako juu. Tu kabisa, nyosha mkono wako juu kabisa. Kuna mlango wa majibu unakuja kwako. Yes. Yes. Kuna mtu nimeona amenyang'anywa karatasi. Sijui imeandikwa nini karatasi yake. Anaandika mwenyewe Yesu. Anaandika, usishushe mkono wako na Nisikilize. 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 Kuna mtu anaweza kafanya ibada hii, sio ibada inaendelea. Funika macho. Mungu ananiambia nitabomoa bomoa kila kilicho chake. Nyosheni mkono juu namna hii. Nyosheni mkono juu namna hii. Mungu ameniambia anabomoa, sijajua ni nini. Funika macho usiniangalie, mimi sipo na wewe. Sipo huko. Sipo huko. Huyo mtu hayuko hapa ndani. Huyo mtu yuko nje na sisi. Hayuko hapa ndani. Mungu ananiambia kwa kitendo cha kuwabeza nitabomoa bomoa kila kilicho chake. Ananiambia Bwana. Ananiambia Yesu. Nyosha kabisa mkono wako juu. Mwambie Bwana kwa sauti yako ndani, kama yuko Mungu anayeweza kufanya kitu nikiwa hapa madhabahuni hivi, naomba Mungu awe adui sahihi. Ulikotoka kieleweke, ulikotoka majibu yatokee, ulikotoka matokeo yatoke, ulikotoka muhtasari usomwe, ulikotoka wajue wewe ni nani, wajue wewe ni wa tofauti, wakujue, wakujue. Yatosha, yatosha, maneno yako yatosha, aibu yako yatosha. Oh, kila chakula kichungu tumekila cha kutosha. Kama ni machungu umepitia kutosha. Sasa basi, basi, sasa basi, kama ni neema ije, kama ni matokeo yatoke, kama ni baraka zije, kama ni mafuta kwako, kama ni chakula cha watoto huna, na ukianza kuingia pale nyumbani, kama ni kodi ya nyumba huna, wiki ijayo kodi ya nyumba zinalipwa. Bwana afanye kitu mapema. Kama ni ada, kodi nyingine inakuja wiki ijayo. Najua Bwana, angalia tunachokizungumza, angalia unavyoaibishwa, angalia manyanyaso. Sasa mimi simama, angalia sanduku na maneno ya Mungu. Nyosha mkono wako juu namna hii. Nyosha mkono wako juu namna hii. Nasikia nguvu inayosema waambukize uchumi, waambukize uchumi, waambukize uchumi, waambukize uchumi. Haya maneno akiwa naongea namna hii, hii mikono ishikage fedha mikono yako. Kuanzia sasa, nguvu ya fedha ingie kwenye mikono yako. Nguvu ya fedha inase, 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 inase. Hayo magumu unayopitia yote nayadondosha na nguvu ya fedha, nayadondosha na nguvu ya fedha. Unanyanyaswa kwa sababu huna kitu, unanyanyaswa kwa sababu huna uwezo, unanyanyaswa kwa sababu wenzako wana nyumba nzuri, wewe huna. Unaonekana takataka kwa sababu uko vile. Sasa nguvu ya uchumi inadondoka kwako, nguvu ya uchumi inanyosha mkono wako juu nikupe. Hii ni agizo kutoka kwa Bwana. Ni Mungu amesema wape nguvu ya uchumi, wape nguvu ya uchumi, wape nguvu ya kufanya vitu. Sasa hivi tunapoongea kuna nyumba ambayo imedharauliwa kwako, na hiyo nyumba iliyodharauliwa, lakini wewe unaonekana.
Lako. Ona jina lako. Ona jina lako. Ona jina lako. Ona jina lako. Yes. Yes. Haijalishi una miaka mingapi, ona jina lako. Haijalishi. Haijalishi una kazi, una kazi, ona jina lako. Haijalishi unaweza uwezi, ona jina lako. Haijalishi una mtaji, una mtaji, ona jina lako. Haijalishi unaweza material au uwezi, ona jina lako. Ona jina lako. Ni nani katikati yetu nyumba yao imepauliwa, lakini hiyo nyumba haijapigwa plastiki au haijaitwa vioo au imepigwa rafu chini tu? Yuko hapo mtu? Yuko hapo mtu? Njoo. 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 Yes. Yes. Sasa ukifika mbele nyosha mkono. Nimeshika fedha, ni nyota ya fedha. Hii ni hela. Ni nyota ya kuona fedha. Unaenda kuona fedha. Unaenda kuona fedha. Unaenda kuona fedha kwako. Sijui ni nani atakiwa kwa sababu ya fedha hii. Usiniulize mimi au sijajua. Niongezee hai hapo kidogo. Hai. Sijajua Mungu atafanya nini kwako. Lakini hii ni fedha nimeshika. Macho yako yakiangalia fedha, milango ya fedha inaenda kuonekana kwenye macho yako. Labda ni mke wako au ni mume wako, milango ya fedha itakuwepo. Kuanzia leo tunapoongea, nataka huduma ukae nyuma yao. Kuna kitu nawapa, kuna kitu nawapa, kuna kitu nawapa. Na Mungu ninayemwabudu leo atafanya kitu kwako ukiwa unaangalia. Wahudumu tafadhali kaeni nyuma yao. Hiyo fedha naiamuru ije. Naamuru fedha. Naamuru fedha. Kuanzia sasa nguvu ya fedha itokee kwa wazazi kwa jina la Yesu. Pokea baba, pokea baba, pokea baba, pokea baba, pokea baba, pokea baba yangu, pokea baba huko uliko. Nasikia mikono yangu inaruka, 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 inaruka. Karabo shakaria mayata. Nguvu ya fedha itokee kwako. Nguvu ya fedha, nguvu ya fedha, nguvu ya fedha. Touch. Come on, touch. Pokea. Moja, mbili, tatu, pokea. Mhudumu tafadhali. Yes. Nguvu ya fedha ikusaidie. Nguvu ya fedha itokee kwako. Nguvu ya fedha itokee kwako. Natamka nguvu ya fedha kwenye mikono ya baba yako, kwenye mikono ya mume wako, kwenye mikono. Huo moto uliopitisha pale tunauondoa sasa, tunauzima sasa, tunauondoa kwa kuzima. Yeah! Fedha, Jesus. Nguvu ya fedha itoke kwake. Nguvu ya fedha ichipuke kwake. Nguvu ya fedha saa hii. Haya macho kuna vitu haijaona. Haya macho kuna vitu haijashika. Kuna vitu haijavikamata. Kuna vitu haijaviona. Naamuru, ona, ona, nenda kaone, nenda kaone, na kufungulia mlango wa kuona. Moja, mbili, tatu, haya. Nenda na hiyo miguu katika jina la Yesu Kristo, na ukaviangalia mwenyewe, ukavione mwenyewe, ukavione mwenyewe, ukavione mwenyewe, mwenyewe. Fire! Ninaitangaza jibu, natangaza jibu, natangaza jibu, natangaza jibu mbele yake, natangaza jibu mbele yake, natangaza jibu, natangaza jibu. Haya macho yamenyimwa, haya macho yamenyimwa, haya macho yamenyimwa. Nafungua yakaone, nafungua yakaone, nafungua moyo huyo mtu akamwonyeshe kwa jina la Yesu na aone. Pokea nguvu ya kuona vitu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, ona, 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 ona. Pokea kuona.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kuona.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kuona.
Kwa jina kwa jina la Yesu.
Pokea kuona. Pokea kuona. Pokea kuona.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Kuna kitu unatakiwa ukione mtoto, ila unakaa kama vile unakufa. Ufalme wa Mungu inayoangusha ndio inajua inafanyaje.
Sasa wewe ukienda hivi hivi, hiyo ni wewe. Lakini kuna kitu wangapi wameona nguvu kubwa kwa wewe? Na ile nguvu imekuja ina yaani kwenye akili yake anahisi anasukumwa kwenye akili yake anaenda kijikaza. Wangapi aliona akifanya hivi? Nyosha mkono kwake. Sema akili ya mwanadamu itoke hapo, Roho Mtakatifu ampe maarifa. Makofi kwake. Kuna kitu kilikuwa kinavunjwa na ukapambana na ufalme katika majibu. Kanisa zima, nyosha mkono wako jina neno. Usiweke hivi, mimi sitaki uweke hivi. Hiyo ni maagizo kutoka juu. Kila mtu aseme chochote kinachonizuia. Ongea tena. Nisivunje ukuta. Sema wataona. Mnaweza mkaa. Yuko nani? Kuna mtu wiki alipita kwenye shida, changamoto, mpaka sasa hivi hana kitu mfukoni. Njoo chukua hela. Usiogope watu, njoo chukua hela. Good. Pokea uchumi. Pokea uchumi. Pokea. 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 Tunaponena saa hii mbele zako ni mlango na ufungua kwa lazima macho yakaone fedha. Pokea hiyo fedha. Pokea. Pokea hiyo fedha kwa jina la Yesu. Makofi kwake. Chukua fedha. Kwako. Yesu makofi yako. Wiki ijayo itakuwa ya maana kwako. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ya kutabiri vitu kutokea. Wiki ijayo itakuwa ni ya kugusa kinatokea. Na kutamkia kuanzia sasa, ishara nyingi za mali zikaandikwa bila macho yako. Ishara nyingi za baraka zikatokee. Kila mtu atamke maneno aseme, nitabarikiwa nitokapo, nitabarikiwa niingiapo. Sema kuanzia sasa vitokee. Natamani upige makofi kama afya. Fungua Biblia yako kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28. Kumbukumbu la Torati 28. Niangalie kidogo. Niangalie kwanza mimi usigope. Tazama. Tazame mimi. Alafu mwenye tunaomba viongozi leo mtawasaidia wahitaji. Dada njoo hapa. Kaa. Kimbia njoo. Naomba leo. Simama kwanza. Simama. Nyosha mkono wako juu. Sema nafasi niliyopewa. Natoka nyuma ya uchumi naelekea mbele ya baraka. Kuanzia sasa mimi naitwa Baraka. Funga macho yako. Natamka baraka za siri zitokee kwake katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliyemuona pale, Mungu uliyemwangalia pale, wiki yenye majibu kwake naitangaza sasa.
Iwe ni mume, iwe ni mtoto, iwe ni mama. Moja, mbili, tatu. Pokea mzigo wa baraka zako zote, na ziamuru zidondoke kwako, zianguke kwako, zikudondokee saa hii. Fire! Fire! Jina la Yesu Kristo. Haleluya. Piga makofi vizuri, usifanye fanye kama vile sio wewe. Sasa nitazame. Sasa nitazame. Napokea, napokea. Nafikiri hao kuku ni wale wa tutaongea baadaye. Niangalie kwa macho yako. Tazama vizuri. Dadangu pale nyuma kabisa yule. Hebu simama, simama juu. Yule wa nyuma kabisa. Naomba mhudumu aende pale nyuma yake. Yule pale. Yule mtoto tunatangaza sasa hivi hapa nikiwa hapa. Na kurushia baraka za mbali. Ukiwa hapa hapa nyumbani kwenu upate heshima. Pokea, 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 pokea. Kuna ukuta umezuia pale uonekane takataka. Sasa hizo takataka zote zitoke ili mpate majibu. Haya, kwenye macho, kwenye miguu, kwenye mikono.